Figo ya nguruwe ambayo ilipandikizwa katika mwili wa binadamu kwa zaidi ya mwezi mmoja imefanya kazi kwa ufanisi, ikiwa ni hatua ambayo madaktari wa upasuaji wana matumaini makubwa kwamba siku moja wataweza kutumia aina hii ya upasuaji kuokoa maisha ya binadamu ambao ni wagonjwa. Upasuaji huo wa majaribio ulifanyika kwa idhini ya familia ya mtu ambaye alikuwa ametangazwa kuwa ubongo wake hautaweza kufanya kazi tena na kuamua kutoa mwili wake kwa ajili ya tafiti za kisayansi. Hospitali ya chuo cha NYU Langone Health cha jijini New York, Marekani, mapema wiki hii kimetangaza kuwa jaribio hili linaashiria muda mrefu zaidi ya figo ya nguruwe iliyotengenezwa kwa vinasaba kufanya kazi ndani ya mwili wa binadamu. Mwaka jana, madaktari wa upasuaji wa chuo kikuu cha Maryland waliweka historia kwa kupandikiza moyo wa nguruwe ndani ya binadamu aliyekuwa anakaribia kupoteza maisha yake, ambapo aliweza kuishi muda wa miezi miwili kabla ya moyo huo kuacha kufanya kazi kwa sababu ambazo hazielezeki kikamilifu mpaka sasa. Aidha, lakini njia hiyo inatumika kwa ajili ya mafunzo ya majaribio yajayo. Ndugu mtazamaji wa GwijiTv, nini maoni yako kutokana na taarifa hii ambayo nimekuletea kupitia channel yako pendwa GwijiTv? Dondosha komenti zako hapo chini ndugu mtazamaji, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Niliyekuletea taarifa hii ni mimi Gwiji la Vipaji kutoka GwijiTv. Asante, tukutane wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.